Mzee, jambo.
Jambo sana.
Pengine ungejitambulisha kwenye TV yetu, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitiwa Huseni Asende Bisekwa Sikwa.
Mzee, jana kulipitika tukio la mtu kufariki kupigwa risasi. Je, we kama mmoja wa familia unaweza kutuambia tukio hilo lilikuwa namna gani mpaka mtu afikie kufa?
Mimi naikaga Majengo ya Pili. Ilikuwa busiku, bakanipigia telefoni, mdogo wako banampiga masasi. Nikakuja mbio kuona kweli banampiga masasi. Nikauliza bibi yake, bikwaye? Asema siye tulikuwa tunaisha lala. Akalamuka akasema sijue kama naisha funga milango. Akalamuka, alikuwa mukilote kapitula. Ye kulamuka tu, nikasikia kule banauliza montare iko, ye akajibia montare haiko. Na pale pale nikasikia masase ikalia kwenye kunalia masase, sikutoka mbio, nilinyamanza kama vile 20 minutes niko kukitanda, nikaona ala mwenye alitoka nje, mbona aingie? Mimi kufungua mulango kuona mtu analala pale karibu ya mulango, kumugusa kuona kumbi ni bwana yangu. Ndio venyewe vilipitika jana hivi,
Na pengine wakati hiyo tukio ilitokea, je, hakukuwa vitengo vya kiserikali ambao wamefika ili kufanya uchunguzi zaidi?
vilifika hiyo usiku, vilifika nikaangalia kila kitu, na nyuma pale tukalogota lisasi.
Asante sana mzee, labda tungejua jina la ndugu yetu ambaye ametuacha, jina lake na kazi gani ambayo amekuwa akifanya.
Jina lake alikuwa anaitwa Echupe Echa, ye ndio chef de quartier wa Malala ya Pili.
Ya mzee, na kulingana na jambo hilo mpaka sasa hivi serikali inasema kitu gani kufatana na jambo hilo? Wakati walikuja kuona na kuchukua risasi na kuondoka, hakuna neno nyingine waliozungumza zaidi?
Hawakusema kitu hata moja, hawakusema neno hata moja.
Huenda familia sasa hivi inapangiliaje kufatana mazishi, vitu kama hivyo?
Hivi tunaandalia sasa tumpeleke ku morgue. Mazishi itakuwa kesho siku ya tatu. Ndio hivyo.
Ya na mipango halisi ya wale wa chifu zaidi wana kipi cha kuzungumza kufatana na jambo hili la kumpoteza kama vile kiongozi ambaye alikuwa akiongoza na watu wengi wanamfahamu katika jiji la Baraka?
Hawajafika, hawajafika hao.
Hawajafika. Labda unaweza kuzungumzia nini kwa raia, maana sio jambo la kwanza kutokea katika jiji la Baraka. Sasa hivi tunahesabu mara ya pili kwa mwezi huu mmoja baada ya mwingine kufariki katika eneo la Majengo pale, naye kupigwa risasi hivyo hivyo, naye hivi naye alipigwa risasi. Labda unaweza kuambia nini raia pamoja na serikali?
Mimi naweza ambia serikali izidishe security mubatu juu hivi majeshi inaisha kuwa ya mingi hivi, mwi juma moja hivi tunaisha kuwa na watu wawili wenyewe wanaisha pigwa masisi na serikali iko hivi, hatujue tuseme nini na tufanye nini. Ndio jambo langu hili.
Yeah. Na huenda labda wakati mzee yeye bado hayupo, je, hakukuwa malalamiko mengine ambayo mlikuwa mkisikia labda ya hususan ya uvurugo vurugo na watu wengine, vitu kama hivyo?
Hakuna kabisa, ile ndio yenyewe siwezi jua, labda vya ndani vinaweza kuwa, lakini mufamilia yetu hakuna kabisa, mufamilia yetu hakuna.
Yeah. Yeah. Okay, mzee, tunakushukuru kwa muda wako na hongera sana na poleni sana.
Sawa sawa.
Mzee mwabyo
Mwabyelonge baba.
Mango ona unitambulisha mbele ya yetu isusanyo.
Ine ya ulani umane mena ni chubuchikwa Akili Anzuruni Jean Pierre.
Akili Anzuruni Jean Pierre lunsuku na eno ikianga twa omona ole ono nsangano ano shike anga onatobwela ye.
Bon, nile mono msangano wa luu lwa chef wetu watushika de quartier wa Malala ya Abele mbuchi bwa Echupe. Ine shina magamna tenda, lakini namona bitu bitangalo sana. Kwanza mano maafa mabatu buye buyile masase buye buyile masase. Comme ça ina recommanda to ina recommando vitengo vya serikali Bizidishe usalama wa raia, bizidishe usalama wa raia na bano bale moeta eno etendo iyendela sheria mabo. Serikali etembilu sana bano batu bali eta eno babundebo na baetano vyombo bya sheria.
Mzee, shike ete benu bami lumbakani iki obonge ole shefu wa ma campagne, shike anga munaba na emo eto emwabo tenda aiza msangano wa emo eto lumbaka muye olya obenu ba olo tonatenda benu ba olo, c'est-à-dire i polisi, ba soldat na bange lumbaka benu bange mule serikali. Sasa shike anga mwashia mwashisangana lumbaka eno eto bato yiwa no mweto nsenge, surtout sana nchenu quartier.
Bon, bechu bino kwanza quartier ya makampani chino suku bino twapoteza mtu.
Ndi.
Nanga twalopoteza mtu bechu twakile mpaka userikali ku toyo depose rapport ya mtu aya kwa mwetu quartier na okay ulilwilinga lyote na ulizo yoto chaine natela nibo tatuna
Tamona pangilia emo eto.
bana pangilia imu itu juu ya eyo serikali ina itae, lakini chetu rapport tunapata shida chika na chicho ibi baleta tukyo ba ripoti kila itu.
Yatwalungwa nibo ino ikianga ole mambo mipanga lumbaka lwa balala rondo, lakini vyo vitu vyalo chima kabisa tavyalo endelea ete bino ba shefu ba misenge munatenda vile lumbaka lwa balala rondo lumbaka tuike mya ya luitana balala rondo babile amwitana misenge na batu bali vile bamolala eno kianga twapata ankoro longe bazalendo bale nsenge, lakini ekyo alitemu kalo atele sawa sana ile ya mbele ya baza ya balala rondo onatenda vile.
Bon, vraiment wakati vile bala rondo wali security vile vraiment total ama efficace vile yangine kabisa. Na kama tunaonda tu engele chipu ya la rondo yalufungwa tena ba au niveau ya Mulumanga ya tuitani na betu ya itana betu bose bino hadi japo talo declare rondo hii beti yalowezekana na mpaka eno ichanga ni chata tote nebo rondo eoto e tena kubalika paske ile serikali kuu yalofunga tena wacha batu malamiko malu juu ya rondo, lakini mpaka msuku tamalu kubaliwa ni rondo hendele tumika.
Ya mzee twakanya wa wawe muda na twashukuru na poleni sana.
Asante sana.